Lakini kupitia meneja habari na afisa mawasiliano wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu ALI Kamwe, mara baada ya Yanga Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0, yeye anasemaje? Anasema hivi: Alhamdulillah, tumepata pointi tatu nyingine kwa goli halali bila dhulma. Hapa ALI Kamwe akituma kijembe kizito kwamba wao wamepata goli lao halali na si dhulma, akimaanisha kwamba kuna klabu ambayo imepata goli kwa njia ya mkwaju wa penati yenye dhulma. Kwa hiyo hapa ALI Kamwe ametuma kijembe kizito ndani ya klabu ya soka Simba. Manara naye pia ameweza kutoa mtazamo wake mara baada ya Yanga Sports Club kuweza kupata ushindi wa goli 1-0. Manara asema hivi: Alhamdulillah, tunazidi kuyeya na suni maji na mafuta yatajitenga insha Allah, akimaanisha kwamba Yanga Sports Club wanazidi kusogea kukusanya alama tatu. Kwa hiyo anaamini kwamba siku si nyingi maji na mafuta yatajitenga, yani kwamba kuna timu ambayo itakwenda kukaa kileleni na nyingine zitakwenda kushuka kule kileleni.